Naam, karibu tena mtazamaji, unatazama taarifa za KTN leo Alhamisi hii. Wanaharakati wa haki za binadamu wameipa serikali ya Uganda saa 24 kuachilia wafungwa wawili wa kisiasa wa Kenya ambao ni Bob Njagi na Nicholas Oyoo. Wakizungumza nje ya ubalozi wa Uganda jijini Nairobi, ambapo walikuwa wameandamana kutaka majibu kuhusiana na waliko wawili hao, wamemtaka wakuu wa nchi za Afrika Mashariki kushughulikia hali ya kutisha ambayo inaendelea kushuhudiwa ya utekaji nyara katika nchi za Afrika Mashariki. Oyoo na Njagi walitekwa nyara mnamo Oktoba mosi nchini Uganda na watu wanne waliokuwa na silaha wanaoaminika kuwa maafisa usalama, japo serikali ya Uganda imejitenga na utekaji nyara huo. Wawili hao walikuwa wamejiunga na kampeni za mgombea urais Bobi Wine mnamo Jumanne waliporipotiwa kulazimishwa kuingia kwenye gari na simu zao kuzimwa.
Abduction, stop!
Stop abduction, stop!
Stop abduction, stop!
Stop abduction, stop!
Stop killing us, stop!
Stop killing us, stop!
Our lives matter!
Our lives matter!
The embassy is closed. Yeah, it's so demeaning that we give them our indication that today will be coming, but they chose to go on merriment, whereas the family of Bob and Nicholas are just in tenterhook, not knowing the whereabouts of their children.
I want to say this to the Ugandan government, that we have to give you 24 hours under which we want to see Oyoo and Bob Njagi, whether alive or dead, here in Kenya.
Yes.
And we are very much aware of the theatrics used by the Ugandan government to silence their critics under the NUP party.